Izungumza zaidi ya kwamba huo ndio ukweli, huo ni mwili, ni jeneza lilobeba mwili. Hilo ni Dr. Faustin Ndugulile. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo unayoweza kusema, ndio hiyo. Ni siku ngumu kweli kweli, weza kusema zaidi ya kubaliana na ambao unaelea kwamba Dr. Faustin Ndugulile hatunaye tena, na huo ndio kweli. Gari yake ndio hiyo sasa
Ndugulile, ni wewe kweli, ni wewe kweli Ndugulile. Leo umekuwa mzigo Ndugulile, umeniachia wanawake mimi. Ndugulile, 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 Ndugulile sio huyo, sio huyo Ndugulile. Kwa nini asingekata miezi 3 kwenye kiti chake? Nini kimemuua? Nimeongea naye, nimeongea naye, ameniacha. Huyo sio Ndugulile, huyo sio Ndugulile. Wazungu, Ndugulile iko wapi? Ndugulile iko wapi? Bora asingegombea, bora asingegombea Ndugulile.
na msafara wake mwingine mkubwa wote ambao unauona. Naibu Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu ndiye ambaye anaongoza msafara huu, lakini wako viongozi mbalimbali wa serikali, wako viongozi mbalimbali wa bunge, lakini pia wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Baadhi ya viongozi wa serikali walioko hapa ni pamoja na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, na William Lukuvi yuko hapa, yuko waziri wa nchi ofisi ya rais management ya utumishi wa umma ya Novemba 27. Lakini pamoja na mambo mengine, baada ya hapo nikujuze kuhusu ratiba rasmi ambayo imetolewa kuhusiana na msiba huu. Ratiba ya bunge ambayo imeandaliwa na familia lakini pia kwa pamoja na serikali, matukio kuanzia siku ya tarehe 29 kwa maana ya leo mpaka kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Kuanzia majira ya saa 6 na dakika 35 mwili ulikuwa tayari umekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ukitokea nchini India kwa kupitia kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, ambako ukiwa katika uwanja wa ndege ule umepokelewa na naibu spika wa bunge Mussa Azzan Zungu, wajumbe wa tume, katibu wa bunge, wawakilishi wa serikali pamoja na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Na pamoja na mambo mengine, Dr. Faustin Ndugulile utakuwa ukiwasili katika viwanja vya Karimjee, na katika kuwasili kwa mwili wa marehemu, zoezi hilo litasimamiwa na mpambe wa bunge, lakini watu wa itifaki pia watalisimamia zoezi hilo, kamati ya mazishi pamoja na familia. Lakini kama yotoshi, saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 4 na dakika 20 asubuhi itakuwa ni wakati wa sala pamoja na dua fupi ambayo zitaendelea katika viwanja vya Karimjee pale, na watakao kuwa wanasimamia hilo ni mwongozaji kwa maana Master of Ceremony MC, ama unaweza kusema mshereheshaji, pamoja na viongozi wa dini watakuwa wakifanya shughuli hiyo. Saa 4 na dakika 20 mpaka saa 4 na nusu asubuhi utakuwa ni wakati wa kusomwa kwa wasifu wa marehemu, na kazi hiyo itafanyika kwenye viwanja vya Karimjee, na atakayeongoza shughuli hiyo ama atakayefanya kazi hiyo ni mbunge atakayekuwa ameteuliwa ama katibu wa bunge, ndio ambao watakaokuwa wanafanya shughuli hiyo. Saa 4 na nusu mpaka saa 4 na dakika 35 asubuhi neno litatoka kutoka kwa watoto wa marehemu, na ameacha watoto wawili marehemu. Takuja kukusomea baadaye baadaye ama kueleza ni watoto wapi ambao amewaacha, na kazi hiyo itakuwa ni katika viwanja vya Karimjee na watoto wa marehemu ndio ambao watakuwa na jukumu hilo. Saa 4 na dakika 35 asubuhi mpaka saa 5 na nusu asubuhi itakuwa ni wakati wa salamu za pole Kigamboni. Ni siku ngumu, nilisema baadaye nitapitisha nione Watu wengi wamesema nini kuhusiana na msiba huu. Lakini kabla ya kusikia watu wengi wamesema nini kuhusiana na msiba huu, pengine tupite kuangalia CV ya Dr. Faustin Ndugulile ikoje, ama watu wanamzungumzaje, ama CV yake inasemaje Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Dr. Faustin Engelbert Ndugulile yeye ni daktari wa binadamu kwa maana ya kitaaluma yeye ni daktari wa binadamu na alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1969 na amefariki tarehe 27 Novemba 2024 akiwa ni mmoja kati ya wanasiasa mahiri na makada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni kupitia CCM kwa muda mrefu tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2024 alipofariki dunia. Nikipitia katika nafasi kadhaa kadhaa ambazo amepita tuanzia tarehe 5 Disemba 2020 mpaka tarehe 12 Septemba 2021, huyu alikuwa waziri wa masuala ya mawasiliano, waziri wa njema huko peponi. Na tumeingia sasa, unaweza kusema njia ambayo tunaelekea sasa moja kwa moja katika viunga vya hospitali ya jeshi Lugalo, ambako mwili huu utakwenda kuhifadhiwa rasmi katika hospitali hiyo ya jeshi hapa jijini Dar es Salaam. Mwili huo ndio utakwenda kuhifadhiwa rasmi na tunaingia katika eneo ambalo ama kwa hakika majuma mawili tu yaliyopita tulikuwa hapa, na sasa hilo ndio geti rasmi la hospitali ya jeshi Lugalo ambalo tunaingia na tukielekea rasmi, na umeona mwongozo hapo, askari akitoa heshima kwa mwili huo wa Dr. Faustin Ndugulile. Kimya kimetamalaki hapa tayari kabisa, kama ambavyo unaona ukiingia tu hapa unajua kabisa tuko katika viunga ambavyo ni vya jeshi. Alikuwa hajaingia ofisini kwenda kutimiza majukumu yake ya mkurugenzi mkuu wa WHO kanda ya Afrika, na tukisema kwamba mpaka hivi sasa kwamba bado hajatimiza kazi zake, lakini taarifa njema ni kwamba viongozi wa dini wanakuambia majukumu yake ambayo Mungu alimpangia hapa duniani alishayakamilisha. Naam, na tumefika rasmi sasa eneo ambalo mashuhuri ama VIP, wale watu mashuhuri wengi wamekuwa wakija kuhifadhiwa huku. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo hapo ambaye unamuona ndiye kiongozi wetu wa msafara kwenye shughuli hii, ndio kiongozi ama wana jeneza kutoka ya zoezi ambao na taratibu mwingine ukiwa unaendelea kufanya taratibu ukiwa unaendelea katika eneo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo unaona maafisa wa itifaki wa bunge sasa ni rasmi wana utoa mwili huo na kazi ya kupelekwa sasa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti inafanyika. Ndivyo ambavyo unavyoweza kuona, ndivyo ambavyo unaona kwa sasa. Na maafisa wa bunge wanaendelea, mwili huo ukiingizwa katika, naam, baadhi ya wanafamilia na ikiwa inaendelea katika eneo hili. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea hapa, kama ambavyo unaweza ukaona ni siku ndugu ama ndugu wa marehemu ambao ni wale ambao wanahusika, ndugu wa karibu wa marehemu, nao Wameingia kama sehemu ya watu ambao nahitajika. Ni moment ngumu kweli kweli, unaweza ukasema hivyo, lakini hakuna namna, tunapaswa kukubaliana nao na nyakati hizi ngumu ambazo kila mmoja wetu atazipitia. Kila sura ambayo unaitazama, namuona pia mbunge wa Kibamba Issa Mtemvu naye yuko hapa, miongoni mwa viongozi ambao wamefika katika eneo hili kama unavyomuona, naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa ama kuja kushuhudia wakati mwili huu ukiwa unapokelewa. Lakini pia viongozi wengine walioko hapa na Halima Mdee pia yuko. Nimekuambia tangu muda huo, kama kuna mtu ambaye sura yake tu ukiona unaona ina majonzi makubwa, basi ni Halima James Mdee, kutokana na ukweli kwamba huyu ni rafiki wa karibu wa marehemu Dr. Faustin Ndugulile, ni rafiki wa karibu. Acha masuala ya ubunge ambayo wengi anayafahamu, hawa ni marafiki kweli kweli, yani maisha yao mengi kwa kiasi kikubwa wamekuwa kwa lugha ya mtaani unaweza kusema ni washikaji wa muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo msiba huu ni pigo kweli kweli, unaweza ukasema, lakini hakuna namna, ndio ibada, na ibada kama hii kila mmoja ataipitia kwa nyakati ambazo zisizokuwa na jina. Huo ndio uhalisia ambao unaweza kuzungumza kwa sasa. Bado tuko hapa, kama ndo kwanza unaungana na sisi, tuko katika viunga vya hospitali ya jeshi Lugalo hapa jijini Dar es Salaam, na ambako msafara wa uliokuwa umebeba mwili wa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani umefikishwa hapa, na leo ukiwa umewasili mwili huu kutoka nchini India ambako alifariki Novemba 27 alikokuwa akipatiwa matibabu, na mwili wake umewasili hapa nchini leo, na baada ya kupokelewa kutoka katika hospitali uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, sasa ni rasmi umefikishwa hapa, taratibu nyingine zikiwa zina.